Niaje? Bwana asifiwe. Mi nimeokoka, nampenda Yesu na amekuwa Mwokozi, amenilinda kuchao na pia kukiwa na giza, amenilinda pia usiku. Mimi nimeamka vyema, si kwa nguvu zangu, bali ni kwa neema na huruma zake kwa kunipa siku ingine. Hebu jiulize, ukiamka asubuhi, what is your purpose on this earth? Purpose yako ni gani? Ukiona tu umeshuka tu kwa kitanda hivi, unasemaga utafanya nini? What is your purpose on this earth? Ama unasemaga tu yani tu ni kaa kawaida, utaishi tu life ya kawaida. But hebu jiulize, kama gift yenye ulipewa na God unaitumia vizuri, ama you are just joking with it. Yani unaona tu kila kitu ni normal, unasema there is time, kuna kesho pia, ati sitafanya leo, nitafanya kesho. No, the time is now. Ifanyishe kazi saizi, because hauwezi tabiri ya kesho venye itakuwa. Hapana, ifanyishe kazi leo. I know kuna watu wengi wanagojea hiyo gift yako, watu wengi wanaigojea, labda hiyo gift yako ilikuwa change watu kadhaa, labda sasa ndio ilikuwa lengo lako kwa hii dunia. Basi sasa ukilalia gift yenye ulipewa na Sir God, una plan aje na maisha yako sasa? What are you planning on the siku yenye mtakutana pale kwa judgment? Useme ulipatiwa gift, ulikuwa na enough time, ample time kwa kuitumia, but sasa wewe ulikuwa unasema kesho, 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 kesho ifiki. Ujue the next minute bado ungekuwa ukitumia hiyo gift yako ama talent ama kenye Mungu amekupea, kama ingechange watu kadhaa in a minute. No, yes. Hujui. But kama wenye hawajajua gift yao, omba Mungu akuonyeshe gift yako. Unajua kwa hii dunia kila mtu ako na purpose, ako na goal from heaven yenye unasema mimi nitafanya hivi, ama God alisema wewe utakuja kwa hii dunia ndio ufanye hii na hii na hii na hii. Hebu jiulize, ukiweza piga dunia teke leo, utakuwa ume accomplish your mission ama utakuwa umefanyisha gift yako kazi? Ask yourself, because Mungu hakukuleta kwa hii dunia tu just, yani tu ukuwe tu just an empty vessel. Hapana, uko na purpose, uko na purpose. Omba Mungu, if you know your gift ama you know your talent or your purpose on this earth, ifanyishe kazi, ifanyishe kazi saizi. The time is now, not tomorrow or the next minute. No, the time is now. Mbarikiwe sana na nawapenda sana. Nyinyi ni watu wa nguvu na mbarikiwe. Asanteni kwa kuitazama.